Kuna clip zimepostiwa kwa Mange Kimambi pale. Zinaonekana Bugatti naye yuko na mdada mwingine. Tukawa tunajua watu wakaanza kusema, "Oh, si huyu atakuwa ZAYLISSA." Na mimi nikamwambia hapana, huyu sio ZAYLISSA. Nimekatalia sana mbale mara mbili mbili. ZAYLISSA hawezi kufanya mambo ya kipuzi ya namna hii. Unawathibitisha yule sio wewe?
Hizo clips zinaonesha huyo mtu anaonekana.
Kuna ile clip ya kwanza inaonekana mdada, lakini kuna clip zingine la kama haonekani vizuri.
Zote mdada anaonekana Roja, mimi pia nimeziona. Anaonekana kabisa, hilo swali tu umelizua.
Hujaogopa labda baada ya kuona hizo clip
Niogope nini? Yaani kuogopa nini?
kuwa naye karibu labda?
Haya mambo ya mtu binafsi ndugu yangu. Alafu hatuna huo ukaribu ambao unauzungumzia wewe. Yaani hatuna huo ukaribu. Sisi tunawasiliana tu ikibidi, kama kuna issue ya kazi au whatever, basi hatuna huo ukaribu ambao unauzungumzia.
Hamjapiga naye umbea baada ya kuona hizo clip za kwa Mange Kimambi?
Mimi hayanihusu hayo mambo, usiniingize huko.
Eh? Ah, no. Sasa unajua Rushine, sikia ZAYLISSA.
Hayanihusu.
Najua hayakuhusu, lakini pia mwisho wa siku unajua mnaweza mkaficha ficha haya mambo afu mwisho wa siku vikaibuka vingine vya kuibuka.
Mimi hayanihusu hayo mambo, siwezi kuongelea mambo ya watu, no comments.
Albugatti mwenyewe inatokea na kutia gari hapa. Range kabisa ya kwenda Rushine, Ruby, I mean, mpaka nakuita tena Ruby. ZAYLISSA anakutia range kabisa ya kwenda mjini bwana, mama sitaki uhangaike hangaike bwana, mzigo huu hapa.
Hasa mimi anti mimi kama nani?
Ah, no, si kama mwanamke kwani Harmonize alimpa?
Mwanamke huyo Harmonize alimpa si mwanamke wake?
Ah, no, sina na yeye anataka kuwa mwanamke wake.
Amekwambia?
Ah, no, kwa mfano nimechukulia.
Kwa nini huo mfano?
Si mnaonekana mko close, mnakumbatiana.
Ulituona wapi? Tumekumbatiana wapi?
Wakati kwani pale mlikuwa mnacheza simu mlikuwa mnakumbatiana?
Sisi tulikuwa tunacheza muziki, tulikuwa tunakumbatiana chumbani pale.
Hivi siku ile ulikuwa sawa?
No comment. No comment.
Sawa. Tuachane na mambo ya Bugatti na nini na vitu kama, unajua mambo ni mengi. Vaa viatu vya GIGY Money kwa kile ambacho kimetokea kwenye mitandao. Vaa viatu kama mwanamke mwenzie, unalizungumziaje hili?
Siwezi kuvivaa viatu vyake na pia nampa pole, awe strong, litapita. Kila kitu kinatokea kwa sababu na litapita, atasahau. Yashatokea ya watu wengi tumeyaona na yamepita, yamesahaulika. Ni ndo ubinadamu, tunakosea ili tujifunze, tunajifunza. Naamini pia atakuwa amejifunza kwa namna moja ama nyingine. Kwa awe too strong, amuombe sana Mwenyezi Mungu, basi akae kimya, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sawa. Kuna namna ambavyo pia ukiona kwenye mitandao vile ambavyo wanamwataki GIGY Money vinakuumiza kama mwanamke?
Of course unajisikia vibaya na uoga pia unakuwepo kwa sababu unaambiwa mwenzio akinyolewa za kwako tia maji. Kwa hiyo huwezi kumcheka, wanaomcheka au wanaomuattack mimi sijui unawachukuliaje, yani like kibinadamu sio sawa. Sidhani hamna mtu ambaye anapenda aibu zake zitoke nje. Kwa hiyo sidhani kama yeye amependa au anafurahia, kinamuumiza hicho kitu. Imagine kitu kinakuumiza and then mtu anazidi kukupa maneno machungu. Sio sawa.
Okay. Sawa, kuna mtu nilikuwa napiga naye story akawa anasema kwamba kwa namna ambavyo pia GIGY Money brand yake imekuwa kubwa kupitia yale ambayo pia yana trend sasa hivi yamemharibia brand yake. Kwako ikoje kwa jinsi ambavyo clip zako zilivyo trend wewe na Bugatti ukionekana kushikwa makalio zimekuharibia brand yako kwa namna moja ama nyingine, ama kwenye kazi yako ama career yako ya uigizaji zimekuharibia, mabosi zako wamezichukuliaje zile?
No comment, lakini si hakuna kilichoharibika, everything kiko sawa. Yaani kila kitu kipo sawa, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Hizi pressure za mitandao zikitrend sana kwenye mitandao, kuna watu waga wanakufuata DM ama watu wanakukomentia vibaya, unafunga comments. Hii huwa ikoje?
Mi sifungi comment, naacha. Yaani watu waache waongee alafu wananyamaza. Ukiposti ukafunga comment, ina maana wewe unafunga comment kila siku. Kwa sababu ukifunga hii utaposti nyingine, watakuja kwenye posti nyingine. Unaacha watu wanaongea, huwezi kumkataza mtu kuongea. Utawafungia comment, watu wataongea labda DM au wapi. Kwa hiyo unaacha tu.
Okay.
Wanaongea, upepo ukipita jambo limeisha.
Kuna wanaume wanakusumbua sasa hivi baada ya hii kuonekana wewe na Bugatti nini?
Kusumbuliwa kawaida, mimi si mtoto wa kike.
Wewe una block ama unawajibu, unasoma DM alafu then unawapotezea ama unafanyaje?
Nasoma na mimi DM nazojibu mara nyingi ni za kazi.
Okay.
Mtu akinicheki nataka tufanye kazi 1 2 3, najibu.
Najua wewe ni mama na una watoto, si ndio eh? Una mtoto saa mmoja, saa wa kiume, si ndio eh? Hivi vitu mara nyingi huwa vinaishi kwenye mitandao, si unajua eh? Hivi wewe unaichukuliaje yani kuhandle hii situation kwa maana kwamba mitandao vitu vinaishi? Kwa maana nafanya hili mwanangu asije akaja kuliona baadaye nikaja nikamuumiza moyo kwamba maana mwanangu ameingia YouTube, ameonekana ZAYLISSA labda yuko labda ana kiss na Manara kwa mfano, nachukulia mfano. Hii unaihandle vipi?
Sijakiss by the way, halafu of course si jambo zuri. Hata saa ingine ndo nikisemaga vikitokea vinaniumiza pia kwa engo hiyo. Nawaza na mtoto wangu atakuwa yule vitu ataviona, lakini no way, yani vikishatokea vimetokea. Mwisho wa siku atakuja ataelewa kwamba mama yake alikuwa ni mtu fulani labda. Kwa hiyo na imani ataelewa, na naomba Mungu asije nikatokea baya zaidi au vitu vingine vibaya. Naomba sana Mungu aniepushe navyo. Kwa ajili ya, sio kwa ajili yangu tu, ya familia yangu, ya mtoto.
Okay. Sawa. Kwa hili ambalo pia sorry nakurudisha nyuma kwa sababu pia linakuhusu wewe ni mwanamke. Najua wakati mwingine unakaa unajiuliza mara mbili mbili, da, haya iliyofanywa GIGY Money leo, hata kama let's say niingie kwenye mahusiano na mwanaume, masuala haya ya simu haya.
Mambo yanatisha saizi, na yani huwezi kumwamini mtu, yani hatuaminiani. Tutakuwa tuwe makini tu wadada, hata wakaka, kwa sababu wanaorekodiwa sio wadada tu, mpaka wakaka. Wengine wanawake wanarekodi wanaume, wengine wanaume wanarekodi wanawake, wengine wanajirekodi wenyewe. Kwa hiyo ni kuwa tu makini. Dunia sasa hivi ilipoelekea sipo.
Wewe unatumiaga vileo?
Sometimes.
Okay. Ukienda labda na mwanaume wako wakati mwingine unakuwa una vileo?
Mwanaume gani sasa?
Ah, no, kwa mfano labda umeingia kwenye mahusiano.
Inategemea.
Yaani umesema kuwa makini kwa maana kwamba mtu
Ni kuwa tu makini, yani kila mtu awe tu makini. Utajua mwenyewe unakuwa makini kivipi, lakini ni kuwa tu makini. Unaweza ukawa hujalewa na ukafanywa mambo ya ajabu. Unaweza ukalewa ukafanywa mambo ya ajabu. Unaweza ukawa mzima na unarekodiwa, maskini ya Mungu hujui. Kwa hiyo tu ni kuomba Mungu na kuwa makini, basi dunia sasa hivi ishafikia pabaya. Vitu vya ovyo ni vingi. Yeah.
Sawa, ZAYLISSA, mimi nimepiga story na wewe, nimeenjoy, nimefurahi, nimepata ukweli wote kwa sababu wewe ndio muhusika na umethibitisha, kwa sababu hizi interviews zinaishi, sio tukao kuona baadaye tena unaonekana na Bugatti na wewe umethibitisha kwamba haupo kwenye mahusiano na Bugatti, si ndio eh?
Hatupo kwenye mahusiano kabisa.
Jamani, haipo kwenye mahusiano na Bugatti. Official, umethibitisha mwenyewe, si ndio? 200% au 500?
Asilimia zote siko kwenye mahusiano na Haji.
Okay. Sawa. Yuko single, si ndio?
No comment.
Upo kwenye mahusiano ama una?
No comment.
ZAYLISSA, wewe ni mzuri, unaonekana. Kuna wanaume wanatamani pia kuingia kwenye ndoa na wewe. Sio kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
Ndio, no comment.
Sasa no comment vipi sasa?
Nikiolewa mtajua kwamba Zai ameolewa. Au ni mtu wangu nikiwa naye mtamjua kwamba Zai mtu wake huyu. Mimi sifichagi mwenzako.
Sasa hivi unataka star tena?
Hapana.
Hautaki star? Wala huhitaji na utarajii, si ndio? Na ikitokea labda kwa mfano star amekupenda, mtu kama Diamond Platnumz amesema bana, sasa hivi mimi siko na Zuchu, nampenda ZAYLISSA.
Sitaki hata itokee.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Diamond tajiri, ana hela.
Sasa utajiri si wa kwake.
Zai, nashukuru sana kwa time yako.
Na nashukuru pia.
Bana, tumepiga story na ZAYLISSA. Of course amefunguka vitu vingi sana ambapo pia pengine mimi na wewe tulikuwa tuvijui na umevipata kwa umakini sana. Mimi ni Roger Mastori, asante sana kwa kutazama exclusive hii hapa. Tupia comment yako hapo chini tuambie kuhusiana na hili. Asante sana Danson TK, until next time pia tutapiga story na star mwingine ZAYLISSA.
Carrymastory.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.